Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World bana, kwa mara ya kwanza kuvunja ukimya. Hii ni baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana kuhusiana na hii sakata ambayo limekuwa likiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii likimuhusu bosi wake wa zamani bwana mkubwa Diamond ambaye amekuwa akikabiliwa na tuhuma za kuingiliwa kingono na mzee mzima P Diddy ambaye ni msanii kutoka Marekani na baadhi ya wasanii, lakini pia baadhi ya mashabiki kuzungumza mengi sana kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend. Lakini Harmonize alikaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini siku ya jana ameamua kuvunja ukimya na kulizungumzia hili swala. Kwanza kabisa alianza na bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiwasupport mashabiki, kuonekana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao pia wameingiliwa kingono na bwana mkubwa msanii kutoka Marekani mzee mzima P Diddy. Sasa Harmonize amelizungumzia hili swala kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania. Sikika Harmonize akizungumza kusema kwamba kwanza nimekuwa nikiwashangaa sana baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakisupport sana haya mambo amekuwa akiendelea kutrend sasa kwa mitandao ya kijamii bila kujua kwamba ni mambo ya fedhea, ni mambo ambayo amekuwa akimfedhesha msanii wetu kutoka Tanzania, lakini pia ni mambo ambayo yamekuwa akimfedhesha miongoni mwa Watanzania wenzetu, kwa maana kwamba wanashindwa kuona kwamba huyu ni Mtanzania, lakini pia haya ambayo amekuwa akiendelea hivi sasa kuendelea kuyasupport kama Mtanzania ni kitu ambacho kama vile sio kizuri, ni kama kumkosea hivi heshima yule ambaye amekuwa akihusishwa juu ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend. Baada ya kukaa chini kutengeneza faraja, kumfariji kwa wakati mgumu ambao amekuwa akipitia mwenzenu, mmekuwa mkizungumza kila siku mdogo jamii kuonekana kwamba kama vile mnaendelea kumshinikiza kwa maneno ili muweze kumshusha kwenye game. Kweli ni kwamba ataendelea kuwa kwenye game siku zote juu hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend, kwa sababu hizi rumors sio mara ya kwanza watu wameendelea kumzushia huyu ambaye mmekuwa mkimzungumzia. Ukweli ni kwamba mimi kama msanii siwezi nikaunga mkono juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Heri ingekuwa ni mtu kutoka nje ya nchi ya Tanzania ningeweza kusema kwamba nilizungumzia kwa upande wangu, lakini kwa Mtanzania mwenzangu kwa hiki ambacho kinaendelea naona kwamba kama vile mimi pia nitajichafua, kwa sababu leo yeye kesho mimi. Sasa kitendo cha wewe kuendelea kushangilia kuona kwamba mwenzio anaendelea kudhalilishwa kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, fahamu ya kwamba kuna siku ambayo inaweza ikakurudia wewe, alafu mwisho siku ukatafuta support kwa watu wa karibu nao pia wakaendelea kufanya haya ambayo umekuwa ukiyafanya kwa mwenzio, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Amemaliza kuzungumza bwana mkubwa Harmonize kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania kumkosoa bwana mkubwa Alikiba kuonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport sana, kwa support mashabiki ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na bwana mkubwa Diamond kuingiliwa kingono na msanii all the way from Marekani ambaye anamzungumzia bwana mkubwa P Diddy. Lakini pia Harmonize amepata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba ukweli ni kwamba tamaa za mali na umaarufu zitufanye kuingia kwenye matatizo makubwa kama haya, lakini japokuwa siamini kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kuleta evidence kama vile natengeneza taswira fulani hivi ya kuendelea kuamini hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, japokuwa siwezi nikakiamini moja kwa moja kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kumhusu msanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania, kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport hayo mambo ya masuala ya kingono na msanii kutoka Marekani mzee mzima P Diddy bana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kuonekana kwamba kama vile kuliunga mkono hili swala na kuvunja ukimya muda mrefu ambao amekaa kimya baada ya hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Harmonize kuzungumza haya kuonekana kwamba kama vile amemcrush hivi bwana mkubwa Alikiba na wale wote ambao wamekuwa wakimzonga Diamond, kuonekana kwamba kama vile anahusika katika haya mambo japokuwa hayana uhakika wala hayana ukweli ambao umekuwa ukithibitika. Baadhi ya mashabiki wameunga mkono kauli ya Harmonize na kusema kwamba ni kweli Harmonize kwa ambacho amekizungumza, kweli ni kwamba hivi sasa Diamond anapitia wakati mgumu sana. Kuna baadhi ya wasanii ambao ilibidi wampe faraja Diamond, lakini wamekuwa nao pia wakiliunga mkono hili swala kuonekana kwamba Diamond naye pia anahusika na moja au nyingine kuhusiana na hiki, licha kuwa hakuna ule ushahidi ambao umekuwa ukionekana. Kwa hiyo Harmonize kwa hiki ambacho nikizungumza, ukweli ni kwamba hata kama una beef na bwana mkubwa Diamond mmekuwa mkizozana kwa muda mrefu, lakini hapa ndipo ambapo tunaona kwamba umeweza kutunza fadhila ya kile ambacho Diamond amekuwa akikufanyia, na ndio maana umeamua kumkingia kifua kwa hiki ambacho kimeendelea kwa mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba tunaomba uendelee kumsupport Diamond kwa sababu Diamond ndiye ambaye amekufanya wewe hapo ulipo kuendelea kupata jina, lakini pia kupata umaarufu. Kwa hiki ambacho nimekizungumza Harmonize tunakuunga mkono, lakini wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia Diamond kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Amekifanya na mzee mzima P Diddy, ukweli ni kwamba tunawaomba wa stop mara moja hicho kitu, kwa sababu hivi sasa Diamond yuko anapitia wakati mgumu sana kwa hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kama anavyopitia wakati mgumu bwana kubwa Burna Boy all the way from Nigeria, naye pia kuhusishwa kutoka kingono na mzee mzima P Diddy bwana, kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend na kumchafua bwana kubwa Diamond. Lakini mzee mzima Harmonize kama vile kumkingia kifua Diamond kusema kwamba wale wote ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira kumzungumzia Diamond ya kwamba naye pia anahusika juu hiki, ukweli ni kwamba ni kumkosea tu heshima, lakini pia kutengeneza mazingira ya kulichafua taifa, kwa sababu Diamond ni msanii kutoka Tanzania. Ukimzungumzia Diamond ni sasa na umelizungumzia taifa la Tanzania, kwa dhahiri shida kwamba haumchafui Diamond peke yake, unachafua taifa la Tanzania. Lakini mashabiki wa Alikiba amezungumzia hili swala la kumchana makavu Harmonize kusema kwamba leo hii Harmonize ndio unaanza kuona wema bwana mkubwa Diamond, mbona kipindi fulani umekuwa ukimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii? Ukweli ni kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ili tuweze kusimama kumzungumzia Diamond kuhusiana na hili swala, inatakiwa Diamond atuambie kwamba nini ambacho kilimpeleka kwa P Diddy, kwa sababu yeye mwenyewe kwa mdomo wake alishawahi kuzungumza kusema kwamba alienda kwa P Diddy na yale mambo ambayo aliyafanya na P Diddy hayakuweza kuposti, hakustahiliwa kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni jambo gani ambalo alistahili kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu Diamond sio kawaida yake kutoposti mambo ambayo amekuwa akiyafanya na wasanii kutoka Marekani, kwa sababu ya ulimbukeni aliokuwa nao. Kila anachokifanya kutoka Marekani lazima aposti. Kwa hili ambalo ameshindwa kuliposti na mzazi wa P Diddy, dhahiri shida kwamba haya ambayo amekuwa akimkabili ni kweli, mpaka pale ambapo atakapokuja kutuambia kwamba kilichompeleka kwa P Diddy ni nini, ukiachana na hili swala la kwenda kuangalia movie, lakini ukiachana na hili swala kusema kwamba sijui alienda kupata ushauri wa kimuziki, kwa nini asiende kwa wasanii wengine huko Marekani, aende kwa mzee wa P Diddy ambaye amekuwa akijihusisha naye mambo. Kweli ni kwamba Diamond anahusika na moja nyingine kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Walimaliza kuzungumza mashabiki kutoka kwa bwana mkubwa Alikiba ambaye amekuwa akimuunga mkono Alikiba juu hizi taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba Alikiba naye pia amesupport hili swala la Diamond kuhusika kwa namna moja nyingine kuingiliwa kingono na bwana mkubwa P Diddy na kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize ambaye amekuwa akimkingia kifua mzee wa Diamond na watu kumwambia kwamba au naye pia anahusika na moja nyingine juu hiki, kwa nini amekuwa akimkingia kifua mhalifu ambaye amekuwa akitumia kuhusiana na hichi kitu. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na bwana mkubwa Harmonize kuonekana kwamba kama vile amemkingia kifua hivi bwana mkubwa Diamond juu hizi tuhuma ambazo zimekuwa zikimkabili kuingiliwa kingono na bwana mkubwa P Diddy bwana. Sasa wewe mpenzi Fadil Bomedo, nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amezungumza Harmonize? Unadhani kwamba Harmonize kumkingia kifua bwana mkubwa Diamond inaweza kaongeza chochote hivi kwa bwana mkubwa Diamond, watu kuweza kusimama kuto kumzungumzia bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba naye pia ameingiliwa kingono na mzee mzima P Diddy, au Harmonize huenda labda amepangwa na bwana mkubwa Diamond aweze kulizungumzia hili swala? Nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea kutrend sasa kumhusu bwana mkubwa Diamond? Comment your comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipindi kama kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kupokati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.